أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, hii ni darsa ya saba katika mfululizo wa darsa zetu za fiqhu saumi ala almadhahib alkhamsa. Darsa tunayoendelea nayo yazungumzia zile ndia ambazo twaweza kuzitumia za kisheria ili kuthibitisha kuingia kwa mwezi wa Hijiria au kutoka kwa mwezi wa Hijiria, ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni katika miezi muhimu ya kuweza kuthibitishwa kisheria kuingia kwake. Tulizungumzia ndia aina mbalimbali. Masala ya kwanza ilikuwa ni arruya, mtu mwenyewe kuuona mwezi. Masala ya pili ilikuwa ni atawatur, kufika kiwango cha idadi ya waliouona ambayo hayawezi kuwa wamezua urongo ama wamekosea. Tatu tukasema ni ndia ya ashaya, kutangaa habari kama nilivyo sherehe. Nne ni kusikilia siku 30, ambao hapa ndipo tulisimama katika darsa yetu ya yana, nayo ni mudhii 30 yauman, ni kupita siku 30 za mwezi wa Shaabani. Yani kwa maana lau tutauangalia mwezi tarehe 29 ya Shaaban na tusiuone, basi tutakamilisha 30. Kabla siyaenda katika ndia nyingine, katika masala ya kukamilika siku 30 Shaaban au kukamilika siku 30 Ramadhani ili kuingia mfungo kwanza, kuna baadhi ya ikhtilafu kati ya madhahib, na nitanukuu kutoka kwenye kitabu cha Alfiqhu ala almadhahib alkhamsa cha Sheikh Muhammad Jawad Mughniya. Sheikh Muhammad Jawad Mughniya anena au auliza suala kwamba ikiwa hakukutokea madai kwa mtu yoyote kuuona mwezi wa Ramadhani siku ya tarehe 29 ya Shaabani, kutakamilishwa siku 30 na baada ya siku 30 ndiyo kutafungwa. Je, madhehebu wana msimamo gani kuhusu hili? Ni maafikiano? Anena naam, ni maafikiano ya madhhabi yote katika masala ya kuingia Ramadhani. Hapa kuna tofauti, napenda tutofautishe. Kuna suala la kukamilisha 30 Shaabani kuingia Ramadhani, kuna na suala la kukamilisha 30 Ramadhani kuingia mfungo kwanza, na kuna misimamo tofauti katika haya mawili. Napenda tuyaweze kuyafafanua la huku tusilipeke huku. Suala la kwanza twazungumzia kukamilisha 30 ya Shaabani kuingia Ramadhani. Anena Sheikh Muhammad Jawad Mughniya, wote wamekubaliana kwa ittifaq kwamba tarehe 29 Shaabani ikiwa mwezi haukuonekana kutakamilishwa 30, kisha ndio kukimalizika 30 tuanze kufunga tarehe kwanza ya Ramadhani. Isipokuwa Hanafia wao wamenena ni lazima kufunga baada ya 29 ya Shaabani, sio baada ya 30. Hili ni upande wa kuingia Ramadhani. Ama upande wa kutoka Ramadhani kuingia Shawwal, yani kuingia Idi, anena kuna ikhtilafu hapa kwamba hatukuona mwezi tarehe 29, tutakamilisha Ramadhani 30 ama vipi? Anena Hanafia na Malikia, msimamo wao ni kwamba lau Mbingu siku ile 29 ya Ramadhani kutoka, lau mbingu zitakuwa na mawingu, yani kutakuwa kuna kiza, kuna pingamizi za kuona mwezi, basi tutakamilisha mwezi siku 30 wa Ramadhani, na itapasa baada yake tutoe Idi baada ya 30. Lakini ikiwa mbingu ziko wazi, hakuna mawingu, hakuna moshi, hakuna vumbi, hakuna kitu chochote cha kuweza kuziwia kuona mwezi, pia tutakamilisha 30. Lakini hapa ndipo mahala muhimu, wale mashahidi waliotuambia mwezi umeandama siku ile ya kuingia Ramadhani, itakuwa ushahidi wao haukuwa ni wa kweli. Kwa maana mbingu zikiwa wazi namna hiyo, kama wanataka kudai Hanafia ilikuwa mwezi uonekane, kwa kuwa haukuonekana ni maana hiyo si 29, yaweza kuwa hiyo ni 28. Ama Shafiia wanena kwamba ni lazima tukamilishe 30. Kama tarehe 29 hatukuona mwezi wa Ramadhani, tutafunga siku ya 30 na tutatoa Idi baada ya 30, hata kama huku nyuma Ramadhani iliingizwa kwa ushahidi wa mtu mmoja peke yake. Hawatafautishi baina ya kuwa mbingu zilikuwa na mawingu ama zilikuwa ziko safi na zimetakata. Hanabila wanena itategemea kama hatukuona mwezi tarehe 29 ya Ramadhani wa Idi, itategemea Ramadhani iliingia vipi. Kama iliingia kwa ushahidi wa waadilifu wawili, basi tutakamilisha 30 na tutoe Idi baada ya 30. Na kama tuliingiza Ramadhani kwa ushahidi wa mwadilifu mmoja, basi itabidi tufunge siku 31. Kwa maana si kufunga, si kwamba Ramadhani itakuwa 31, kwa maana ule ushahidi wa mtu mmoja tuliotegemea tukaiingiza Ramadhani ulikuwa si ushahidi wa kweli, yani hatukufunga tarehe kwanza sisi Ramadhani. Kwa hivyo tutakamilisha tena 31 ili tupate 30 za Ramadhani. Ama madhhabi ya Imamia wanena mwezi wa Ramadhani na wa Shawwali hauna tofauti, ukikamilika 30 haukuonekana 29, twakamilisha 30, baada yake twatoa Idi bila ya kutofautisha kulikuwa na kiangazi kizuri ama kulikuwa na mawingu. Haya yote hakuna tofauti. Hili nimependa tu kuliashiria na kukamilisha kadhia ya kukamilisha siku 30. Tukenda katika ndia ya tano sasa, ambayo tumesoma ru'ya, ndia ya kwanza, ya pili ni tawatur, ya tatu ni shaya, yani kutangaa, ya nne ni kupita siku 30, ya tano ni albayina ash-shar'iyya au ash-shahada ash-shar'iyya, ni kuthibitishwa sasa mwezi wa Ramadhani kupitia ushahidi wa kisharia. Ushahidi wa kisharia hapa ni ushahidi wa watu katiti, yani hapa si tawatur, si idadi ya watu 20, 30 walouona mpaka ukatufikisha kwenye ilmu, wala si shaya kama ile kutangaa katika kila mui watu wameuona. Hapa ni kutegemea ushahidi wa watu wawili au watatu ama mmoja kulingana na ikhtilafu za madhahabi. Sasa tuwasikilize kila madhhabi katika madhhabi matano katika jinsi wanavyouzungumzia ushahidi ni aina gani na ni watu wangapi na wawe na sharti zipi kuweza kukubalika ushahidi wao wa kuthibitisha kuingia mwezi wa Ramadhani. Tukianza na madhhabi ya Imamia, Imamia watuambia huthubutu kuandama mwezi kwa ushahidi wa wanaume wawili waadilifu kwamba wameuona. Yani wanaume Tabana hapa wanawake wametoka, wanaume wawili wenye sifa ya uadilifu walokuja wakathibitisha kwamba wameuona mwezi. Hawatofautishi madhhabi ya Imamia mashahidi hawa wakia kutoa ushahidi, iwe mbingu zilikuwa zimetakata ziko safi ama kulikuwa na mawingu. Pia hawatofautishi baina ya mashahidi wawili, ni lazima waweko pamoja ama kila mtu aje kivyake. Ni lazima wawe wametoka mui mmoja au waweza kuwa wametoka mii miwili lakini ambayo iko karibu kimasafa. Haitofautishi. Hawatofautishi pia Imamia katika kutukua ushahidi wa wanaume wawili waadilifu, iwe mwezi ni wa kuingiza Ramadhani ama ni mwezi wa kutoka Ramadhani kuingia Idi. Muhimu ni ushahidi wa wanaume wawili waadilifu, na kwa sharti ambayo ushahidi wao usitanguane katika kutoa wasifu wa mwezi jinsi walivyouona. Yani akihujiwa mmoja ahujiwe na wa pili, yaonekane maneno yao hayatanguani katika sehemu walouona, katika mathalan kuueleza namna ulivyo. Ikiwa kuna mtanguano katika maneno yao kuna tatizo, lakini ikiwa hakuna mtanguano, kwa hivyo hata wakiwa watoka kwenye kijiji kingine na huyu mwingine atoka kijiji kingine, bora masafa tu yasiwe ni ya mbali. Kisha Imamia wanena haukubaliwi ushahidi wa kuthibitisha mwezi wa wanawake wala vijana watoto ambao hawayabalighi, wala wa mtu ambaye ni fasik, yani si mwadilifu, au mtu asojulikana hali yake. Watu wako aina tatu. Kuna mtu ayulikana ni mwadilifu, kuna na mtu twamuyua si mwadilifu, ni fasik, kuna na mtu amekuya kadai mwezi twaanza kumuona mathala, hatuyui ni mwadilifu au si mwadilifu. Huyu huamkuliwa majhulul hal. Huyu kwa Imamia pia ushahidi wake haukubaliki. Ushahidi watakikana kwa wanaume wawili wanaojulikana kwamba ni waadilifu. Hawa ni madhhabi ya Imamia. Kwa hivyo albayina shar'iyya, ushahidi wa kisharia kwa Imamia ni wa wanaume wawili waadilifu. Ama madhhabi ya Hanafia wanena mwezi wa Ramadhani kuingia waweza kuthibitishwa kwa ushahidi wa mwanamume mmoja ambaye ni mwadilifu, mwenye akili na alobalighi. Hawatofautishi wao awe mwanamume au mwanamke. Almuhimu ni muslim, aqil, adil na baligh, dhakaran au untha. Lakini hapo wasema Hanafi, ikiwa mawingu hayako wazi tutakubali ushahidi wa mtu mmoja, yani ni shida kuuona mwezi. Lakini ikiwa mbingu zimetakata, haikubaliki kwa Hanafia ushahidi wa mtu mmoja, kwa sababu wanaamini kwamba kukiwa kuko wazi katika mawingu si masala ya kwamba mtu mmoja uone, hakuna mtu mwingine hakuona. Yawezekana mtu mmoja akaona, watu wengine wasione, ikiwa kulikuwa hakuko wazi, kuna mawingu mawingu, pengine ulitokea tu kwa dakika fulani kisha ukapotea. Lakini mbingu ziko wazi kwa kadiri kila mtu akiinua macho aweza kuona. Wakati huo Hanafia wanena haukubaliwi ushahidi wa kuingiza mwezi wa Ramadhani isipokuwa kwa jamaa kathira, watu wengi, si mtu mmoja wala si mtu wawili wala si watu watatu, ni jamaa kathira, tena kwa idadi ambayo yahsalu ilmu bikhabarihim, tutapata ilmu ya 100 kwa 100 kwa ile habari yao. Hapa katika masala ya kuingiza mwezi kwa mtu mmoja au kwa mwezi wa Ramadhani kukiwa mbingu zimetanda ni mtu mmoja, na ikiwa mbingu ziko wazi ni watu wengi. Na pia katika kutoka Ramadhani kuingia Idi, ikiwa mbingu ziko wazi lazima kuwe watu wengi. Ama kama kuna mawingu Moshi. Katika masala ya mwezi wa Idi, Hanafia wanena ni mpaka wanaume wawili waadilifu au mwanamume mmoja na wanawake wawili kadhalika, yani waadilifu. Hiyo ikiwa mawingu yana vindu. Kiwa kuko wazi hawatofautishi baina ya kuingia Idi na kuingia Ramadhani, lazima watu wengi. Ikiwa mawingu yametanda katika kuingia Ramadhani yatosha mtu mmoja, katika kutoka Ramadhani kwenda kwenye Idi, ima wanaume wawili waadilifu au mwanamume mmoja na wanawake wawili. Hao ni Hanafia katika ushahidi wa kuingiza mwezi wa Ramadhani na kutoka. Ama Malikia wanena hauthubutu mwezi ila kwa ushahidi wa waadilifu wawili bila ya tofauti ya mwezi wa Ramadhani wala mwezi wa mfungo kwanza. Yani kauli yao takriban iko karibu na kauli ya Imamia. Pia hawatofautishi baina ya kuwa wazi mawingu ama kuwa na vindu na kuwa kuna moshi ama kitu kingine. Almuhimu mashahidi wawili waadilifu. Ama Shafiia wanazuoni wanukuu kutoka kwake al-Imamu Shafi'i wanena, na aktharu ashabihi, na wengi katika ashabi za Imam Shafi'i wamekwenda kwamba mwezi wa Ramadhani na wa Shawwali waweza kuthibitishwa kwa ushahidi wa mwadilifu mmoja mwanamume mwenye akili aliobalighi, bila ya tofauti ya mawingu kuwa wazi ama kuwa na vindu. Pia wamenukuliwa kauli kutoka kwa Imamu Shafi kwamba la, hilo ni la Ramadhani tu, Shawali hatuwezi kuingiza kwa mtu mmoja. Pia wamenukuliwa Shafi'i kwamba akiwa na kauli nyingine kwamba mara nyingine amenena lazima wawe mashahidi wawili. Kwa ufupi, kuna kauli mbili kutoka kwa Imam Shafi'i na ashabi zake. Kuna kauli ya kutosheka na shahidi mmoja mwadilifu, kuna na kauli ya kuweka sharti ya mashahidi wawili. Ama Hanabila, wafuasi wa madhhabi ya Hanbalia, hawa wamenena katika kuandama mwezi na kutegemea ushahidi, yatosha ushahidi wa mtu mmoja mwadilifu, rajulan kana au imraa, awe mwanamume au awe mwanamke. Wao wanena katika kuingia mwezi wa Ramadhani mtu mmoja atosha, mwanamume au mwanamke, almuhimu awe mwadilifu. Ama katika kutoka Ramadhani na kuingia mwezi wa Shawwal wamenena la yathbutu hilalu Shawwali illa bishahadati adlain, hauthubutu mwezi wa mfungo kwanza wa Idi ila kwa ushahidi wa waadilifu wawili, kama namna imezohakiwa na kupokewa kutoka kwao. Haya kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, ndiyo mawazo ya madhhabi matano kuhusu suala la ushahidi na vipi hutegemewa mashahidi katika kuthibitisha mwezi wa Ramadhani au kutoka kwa mwezi wa Ramadhani. Ndia nyingine ya sita sasa katika ndia za kuthibitisha kuingia mwezi na kutoka mwezi ni ile wanazuoni wanayoiamkua hukmul hakim. Sasa mathalan sisi hatukuuona mwezi, ndia ya kwanza hakuna. Hatukupata tawatur, watu wengi walokuya wakathibitisha kwamba wameuona mwezi kwa kadri ambao tutakuwa na yakini hakuna urongo, haikupatikana. Hatukupata ndia ya tatu pia ya shayaa, kutangaa habari katika mii tofauti tofauti kwamba mwezi umeonekana. Ndia ya nne pia hatukupata binafsi mashahidi walokuya wakatuambia sisi kwamba mwezi umeonekana, wala hatujaweza kwenda kwenye kutimiza 30, yani tuko katika tarehe 29. Hatukupata ndia hizi, mara twamsikia hakimu wa kisharia, hakimu wa kisharia yani Na hili ni neno ambalo sitaki kuliingia sasa hivi, litakuwa na mambo mengi, lakini ni mustalah huu kila mtu auangalia kwa mafuhumu yake. Mathalan kwa Imamia, hakimun shar'i yani ni marja'u taqlid, ni mujtahid ambaye yuwafuatwa katika fatwa. Una wengine waweza kumwona hakimu shar'i ni kadhi tu wa kawaida, maadamu uko kwenye cheo cha kadhi aweza kuwa ni hakimu shar'i. Kuna na wengine waweza kuwa na ziwango za kumweka huyu, lakini tusiingie kwenye tafasil kuhusu ni kiwango chake huyu. Tuje kwa jumla, tukasikia tu kwamba hakimu shar'i ametangaza kwamba mwezi umethubutu. Vipi umethubutu? Hatujui sisi. Sisi tutasikia tu kumetangazwa mwezi umethubutu. Hakim, kiongozi wa Kiislamu, kiongozi wa dini ya Kiislamu ametangaza rasmi kwamba kesho ni Ramadhani. Je, kuhukumu huyo hakimu, kutangaza hakimu wa kishar'i kwamba mwezi umethubutu na kesho ni Ramadhani, au mwezi umethubutu na kesho ni Idi, ni dalili ya kisharia ya kuweza kutegemewa kufuata kufunga ama kutoa Idi? Nitazungumzia upande wa Ahli Sunna wamelijibu vipi hili na upande wa Imamia. Upande wa madhahibi ya Ahli Sunna nitamnukuu maneno ya Ash-Sheikh Al-Jaziri katika kitabu chake Al-Fiqhu ala al-Madhahib al-Arba, akinena kwamba hakuna sharti, la yushtaratu fi thubuti al-hilali, hakuna sharti ya kuthibitisha mwezi na kuwajibika kufunga hukmu al-hakim mpaka hakimu atangaze. Hakuna sharti hiyo. Yani kwa maana lau wewe umeuona mwezi au watu wa kijiji fulani wameuona mwezi, lakini hakimu akaukataa ule mwezi ama hakutangaza ule mwezi, hakuna lazima ya kungoja hukumu yake. Umeuona, fungani kesho. Lakini hii sio mada yetu. Mada yetu iko hapa. Lakini lau hakama bithubuti alhilal, lau hakimu alitoa hukumu yake kwamba mwezi umethubutu, binaan ala ayi tariqin fi madhhabi, kwa kutegemea ndia yoyote kwa mujibu wa madhhabi yake hakimu, sio madhhabi yetu sisi. Waweza kuwa sisi tulioko chini ya utawala wake tuko madhhabi tofauti. Yeye akategemea ndia anazoziamini kwa madhhabi yake. Mfano aweza kuwa yeye madhhabi yake shahidi mmoja hutosha. Mimi mathalan niliyoko chini yake shahidi mmoja hatoshi, mpaka mashahidi wawili. Wakadhalika binaan ala madhhabihi, asema Aljaziri, wajaba ala umumi almuslimina, imewajibika kwa Waislamu wote, walau khalafa madhhab albadhi minhum, hata kama ni kinyume na madhhabi, amewakhalifu na madhhabi ya baadhi yao, ni lazima wafuate, wafunge. Kwa nini? Anena lianna hukma alhakimi yarfau alkhilafa, hukmu ya mtawala wa Kiislamu, hakimu wa Kiislamu hukata ikhtilafu. Kisha akanena wa hadha muttafaqun alayh, na hili limeafikiana baina ya madhahibi ya Ahli Sunna, isipokuwa tu kwa Imam Shafi'i au kwa Shafi'ia, wao wamenena kuna sharti ya kuhakikisha mwezi na kuwa lazima kufunga mpaka hakimu atangaze. Akitangaza ni lazima kufunga hata kama hukumu yake iko kinyume. Kwa maana kama nilivyofahamu maneno kama haya ni kwamba Imam Shafi, mbali na watu kuuona mwezi, ni lazima kuingizwe na nguvu ya hukumul hakim. Haya ni yale aliyoyaeleza Sheikh Aljazairi au Aljaziri kwa mujibu wa madhhabi ya Ahli Sunna. Kwa ufupi twaweza kunena aktharia yao ikiwa si wote wakubaliana kwamba hukmul hakim yuthbitu alhilal, hukmu ya hakimu inathibitisha kuandama mwezi na kuingia au kutoka. Ama kwa upande wa madhhabi ya Imamia, katika masala haya kuna ikhtilafu baina ya fuqahai wa Imamia na maraji. Baadhi yao wamelikubali hili la hakim kwamba huthibitika mwezi kwa sharti fulani, Na baadhi yao wamelikataa hili, wasema hakimu shar'i hana uwezo wa kuthibitisha maudhuati za kifikihi, kwa sababu masala ya kuthibitisha mwezi si fatwa, si hukumu, ni masala ya kuthibitisha maudhu. Waliokubali mfano kwamba uamuzi wa hakim kuhusu mwezi ni moja katika ndia zinaothibitisha ni kama Sheikh Al-Yazdi, Al-Isfahani, Al-Sayyid Al-Muhsin Al-Hakim, Al-Imam Al-Khomeini, Al-Kulbaigani, Al-Imam Al-Khamenei na Sheikh Makarim Al-Shirazi na wengineo. Hawa wote wametabani, yani wametukua mrengo wa kwamba hukmu al-hakim yuthbitu hilal, inathibitisha kuandama mwezi. Upande mwingine kuna baadhi ya wanazuoni wa upande wa pili wamekataa, wasema hukmu al-hakim haithibitishi, lazima tupate ushahidi wa kutosha. Nao ni kama As-Sayyid Al-Khoi na As-Sayyid As-Sistani na As-Sayyid Muhammad Said Al-Hakim na Ash-Sheikh Al-Wahid Al-Khurasani na wengineo. Hawa wamekataa hukmu al-hakim. Lakini wale wanaokubali, hawa waliokataa, hakuna haja ya kuzungumza sharti zake, sababu inakuwa ni saliba bintifai al-mawdhu. Kitu mpaka tukikubali ndo tukiweke sharti. Ikiwa tumekikataa bil asli, haina maana tutaje sharti zake. Kwa hawa walokubali kwamba mwezi wa thubutu kwa hukumu ya hakimu, kwa maamuzi ya hakimu, wamenena ili tuweze kukubali mwezi ulothibitishwa na hakimu ni lazima kuwe na sharti mbili za kimsingi. Sharti ya kwanza, alla yu'lama khata'ul hakimi fi hukmihi, tusijue kukosa kwake. Kuna wakati hakim aweza kutangaza habari ya mwezi na sisi tuna asilimia kwamba ni mukhti. Vipi? Mathala, mfano sisi tuna hakika hiyo tarehe 28 ya mwezi wa Shaaban, kisha hakim atoke anene mwezi umeandama, huna naqta'u bi khataihi, tuna hakika huyo amekosa na hukumu yake haiwezi kuwa imesibu waqi, kwa sababu hakuna mwezi wa hijiria wa 28. Hunu ni mfano na kuna sababu nyingi za kumjua kukosa kwake. Sharti ya pili pia alla yu'lama khata'u mustanadihi, wakati anapohukumu hakimu kwamba mwezi umethubutu na tukapata kuelewa kwamba dalili aloitumia kutangaza hunu mwezi ni ushahidi mfano wa kina fulani, na tulipopeleleza tukahakikisha kwamba ule ushahidi ulikuwa ni wa urongo ama ni wa makosa, yeye hakuweza kuujua. Kwa hivyo tunapojua mategemezi yake alotegemea kuutangaza ule mwezi, sio yeye, mategemezi aliyoyategemea ni ya makosa, hatuwezi kufuata uamuzi wake. Kwa hivyo wale wanaonena hukumu ya hakimu huthubutu wameweka sharti mbili: moja ni asijulikane yeye mwenyewe amekosa, au ikajulikana dalili aloitegemea ni kwamba ni dalili ya makosa. Hii ni ndia ya mwisho katika darsa ya leo, na insha Allahu taala katika darsa itakayokufuatia tutamaliza kipande hiki cha kuthibitisha mwezi wa Ramadhani kwa baadhi ya ndia zilizobaki, moya ama mbili, ili tupate kwenda katika darsa au katika masala mengine ya saumu. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.